Sasa jana kama unakumbuka tulipiga story kuhusiana na KioSchool, the new album ya kwake TK Nendeze, naweza nikasema ya kifamilia pia.
Sure.
Yeah, pamoja na Dotto wa Maujanja. Sasa hatukupata time kidogo ya kuweza kuhusika na TK Nendeze kutokana na changamoto kidogo za kifundi. So right now we got TK Nendeze ambaye first anazungumza kuhusiana na namna ambavyo idea iliweza kupatikana kutengeneza album ya pamoja mpaka kuweka jina KioSchool.
Actually wazo siwezi kusema lilikuwa langu, acha tu ndio ikae. Wazo lilikuwa la Dotto wa Maujanja ambaye ndo akasema basi fanye project ya pamoja, kwamba sasa hivi hata hela yote ije nyumbani, tunaona ni kwa ndio maana yani imekaa kifamilia zaidi. Kwa wazo zima lilikuwa la kwake, na kwa sababu mimi na yeye wote ni watu wa muda fulani hivi, era fulani hivi ya muziki kama old is old. Kwa hiyo tukasema basi tuite KioSchool, ingawa pia haikuja hapo hapo, yani kwamba haikuwa plan, yani mwanzo tuite KioSchool, lakini baada ya kufanya wimbo wa kwanza, wa pili, sasa okay, project nzima itaitwa KioSchool.
Yeah, so ilikuwa hivyo mpaka project nzima ikapatikana na ikaweza kuitwa KioSchool. Lakini pia speaking about that KioSchool, unaweza kuwa unachanganya maybe itakuwa ni sound fulani hivi ya kizamani. So TK Nendeze huyu hapa anafunguka kuhusiana na sound ambayo iko huko, ni old school sound lakini kwenye flow za kisasa ama flow zinasalia kuwa zile zile?
Flow ni hizi hizi za kwetu, kwa sababu hatujabadilika. Flow ya Maujanja iko pale pale na mimi ya kwangu iko pale pale. Kwa hiyo yani timu tu tukasema iwe KioSchool, kwa sababu hata pia biti zake sio za kisasa sana. Unaona, tumejaribu kutengeneza biti fulani hivi ambazo zitakuwa impact, yani zitaleta impact kwa era zote mbili, za zamani na za sasa hivi, ingawa haziko sasa. Nikisema kisasa tunajua mimi za sasa hivi zile ni biti fulani hivi simple, hazina mambo mengi, lakini ziko kama zimelay back hivi kidogo, unaona.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.